Naponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele.
Habari yako nabii?
Salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante sana. Nimekuja, nilikuwa na shida nabii.
Karibu sana. Umefika hapa, ni mahali patakatifu sana na pamebarikiwa sana. Wenye mizigo ya dhambi wanafunguliwa, watu wenye mateso, wenye shida wanapona. Na jambo ambalo nataka nikuhakikishie, shida yako imefika mwisho. Karibu sana kijana. Na hujanieleza unaitwa nani?
Wewe kulijua jina langu halilo muhimu sana, ila mimi kilichonileta hapa ni pesa yangu.
Unamaanisha nini kusema pesa yako? Na ulimkabidhi nani hapa kanisani?
Unajua nabii, sitaki kufanya hicho ambacho kitaenda tofauti na mazingira niliyopo. Yaani pesa ambayo nimejinyima kula, nimejinyima kuvaa, kuhakikisha nanunua kiwanja, mnamshawishi mke wangu kuchukua pesa nyumbani na kuwaleteni nyie. Alafu wewe bwana unaishi maisha mazuri sana kuliko waumini wote ambao unao ndani ya kanisa. Unajua pesa yangu hiyo nilihangaika muda gani kuitunza kwa ajili ya kwenda kununulia kiwanja? Nabii, mimi ninachohitaji ni pesa yangu.
Wacha nikuulize swali moja. Samahani, ushawahi kuchinja kuku?
Ndiyo, kwani unataka kumaanisha nini?
Kwa mfano mtu anakuja mbele yako anakwambia yule kuku uliyemchinja umuunganishe kichwa, unaweza mpendwa?
Hilo ni jambo lisilowezekana. Utaweza vipi kufanya hivyo angali tayari ushamchinja kichwa?
Huo mfano naokueleza wewe ina maana ya kwamba ni sawa na mke wako ametoa sadaka kwa ajili ya jengo la Bwana, ujenzi wa Bwana. Haitawezekana kabisa mpendwa. Mali ya Kaisari mwachie Kaisari mpendwa. Vilivyo vya Bwana tumwachie Bwana. Na jambo ambalo unatakiwa umshukuru Mungu kwa kitu ambacho amefanya mke wako, mnaenda kubarikiwa, mnaenda kupata neema kwenye familia yenu.
Mimi ninachotaka ni pesa. Naondoka mwenyewe, ila ipo siku mke wangu mimi Esther atakuwa mke wako wa pili, atabaki hapa kanisani, alafu na pesa yangu itarudi tu.
Gonga wewe.
Kisogo gonga bwana.
Gonga.
Gonga bwana.
Unajua mimi wanakuamini sana kwenye mambo yangu. Kwa nenda gonga.
Shida yako Kisogo, unapenda sana kunituma mimi.
Vitu vyangu unakula, alafu kwenye kugonga hapa, unajua umeharibu mwenyewe. Hebu nenda gonga.
Sawa, mimi nagonga lakini utaongea.
Sawa.
Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe Neli.
Nyie tena mmekuja mpaka huku, kuna nini?
Samani, tulikuwa tunaomba tusikilize angalau hata dakika moja tu.
Zungumza haraka.
Hapo mwanzo nilimtuma rafiki yangu aje aseme kwako ukweli, ila alichokosea yeye ni kunifuata mimi na kuja kuniambia uongo. Alafu mimi nikaja nikakufuata wewe. Najua kabisa nilikuwa nimekuvunjia heshima, ndio maana tumekuja hapa kuja kukuomba msamaha. Tunaomba tusamehe.
Ni kweli Neli, sisi tumekosea. Kukosea kupo tu. Nakwambia samehe sawa mara 70. Uende ukapata baraka kwa Mungu. Neli, mfano hizi taarifa ukapeleka kwa mama nabii. Sura zetu sisi tutaziweka wapi pale kanisani? Kwani kama tutazalilika pale? Na sisi tuna wazifa mzuri pale kanisani. Naomba tusamehe bwana, eh?
Katika kitu nakichukia kwenye haya maisha ni uongo, kwa sababu unaumiza watu bila sababu.
Neli, ni kweli, ila sisi tumejua tumekosea, ndio maana tumekufuata hapa na kuja kukuomba msamaha. Ila sijaja katika kimapenzi tena, nimekuja katika kiheshima tu, tusamehe.
Sawa, nimewasamehe, ila nyie bado ni vijana, hakikisheni mnamcha Mungu katika roho na kweli, na sio kuendekeza masuala ya mapenzi. Sijui mnanielewa? Alafu pia masuala ya kuja kuja mnanifuata hapa nyumbani kwetu mkome. Baba akija akiwakuta. Haya, ondokeni. Ondokeni.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe unashindwa kumwelewa vizuri nabii. Ndio maana kuna mithali zinasema subira yavuta heri. Walikuwa na maana kubwa sana. Siku moja utakuja kumwelewa nabii na utaona ambacho unakifanya sio sahihi.
Hakika usilolijua sawasawa na usiku wa giza. Unasema simuelewi nabii, unataka nimueleweje? Yaani hivi wewe unafikiria hela ya mwanaume inaliwa kirahisi tu hivyo kama ambavyo wewe unafikiria? Unajua ni namna gani nimehangaika katika kuipata ile pesa, alafu unasema eti nimuelewe nabii. Nimuelewe kwa njia ipi? Nimuelewe kwa njia ipi? Sikiliza ndugu yangu, pesa ya mwanaume hailiwi kizembe. Mimi nilikuja hapa kanisani kwenu kuhakikisha naipata pesa yangu. Sasa wewe kama unaniambia eti nimuelewe nabii, hiyo kwangu mimi ni ngumu. Sio kama wewe ambaye bado uko gizani. Hivi wewe ukiniangalia mimi unadhani mimi napenda kuvaa hivi? Mmemshika mke wangu masikio, analeta pesa kwenu, mnapendeza hivi. Alafu sisi tumekaa tunavaa nguo za mtumba. Kaka, wewe ni mtu mzima, jaribu kukaa na kufikiria kwamba hichi kinachofanyika ni cha halali. Kaeni chonjo, hiyo pesa yangu mimi lazima itarudi. Jasho la mwanaume haliliwi kizembe kama hivyo mnavyofikiria nyie.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow me everywhere I go. People they see me like say I strong, but inside.
Yangu Kisogo. Unaona? Mimi nadhani ametusamehe.
Ila nimejifunza kitu.
Kitu gani ambacho umejifunza?
Ukiwa na upendo wa kweli, inabidi usimtume rafiki yako, inabidi uende wewe mwenyewe. Ila nina wazo.
Wazo gani tena hilo? Sasa hizi.
Bwana Yesu asifiwe. Wazo langu mimi, tuongeze nguvu ya ushawishi, mimi na wewe, yaani tumfuate kwa awamu nyingine.
Yaani sijakusikia vizuri au sijakuelewa? Yaani tumfuate tena Neli. Kisogo. Tumetoka kutegua bomu, unataka utege bomu lingine. Eh? Ama kweli nilivyokuwa nakuwa mama yangu alikuwa ananiambia mgafu kuwa uyaone, nikajua manyumba na magorofa. Kumbe ndo haya kina Kisogo. Bwana mimi swala siliafiki kabisa. Yaani nilikotoka kule siwezi rudi.
Ndugu yangu, unajua nini? Yaani kila ninapofikiria basi najikuta namfikiria yeye. Yaani najikuta nalegea. Kila ninapofikiria nalegea. Yaani kiukweli, yani ameteka akili, yaani mpaka hisia. Hisia imekontroliwa na akili.
Kisogo, kama una stories zingine za kupiga na mimi, ni bora ukanyamaza au ukabadilisha njia ukaniacha mimi niendake huko na kuelekea. So unapiga piga stories za nini? Yaani ndio matatizo, ndio matatizo. Au unataka hizi taarifa azipeleke kwa manabii kweli? Tuzalilike mbele ya kanisa pale.
Shida nampenda, yani nimeanza kumpenda, yani nimeanza kumpenda japokuwa sikutaka kumpenda, ndio nimeanza kumpenda, yani najikuta nampenda.
Wana kama shindo, yani huna vya kuzungumza. Bonka kimya.
Jina la Bwana libarikiwe mtumishi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Hongera pia kwa ofisi.
Asante.
Abigaili, unajua Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, na kila mwanadamu aliyemuumba amempa kalma yake. Sisi sote tumepewa kalma na Mwenyezi Mungu, lakini kiukweli Abigaili, Mwenyezi Mungu amekupendelea sana. Unajua ndugu yangu, una sauti nzuri sana ya uimbaji. Ni sauti ambayo ukiimba kanisani kila mtu anabarikiwa na wewe, kila mtu anavutiwa na wewe. Kiukweli napenda sana hiyo sauti yako. Mungu angenijalia mimi, basi ningemtukuza kwa namna ya kipekee na ya kitofauti sana.
Ni kweli Dafoina, lakini hata mbona na wewe una sauti nzuri sana kumwimbia Mungu, na hata maandiko ya Mungu yanasema tutafute kwanza ufalme wake, hayo mengine yote tutazidishiwa. Tukimjua Mungu katika roho na kweli, hata karama ya uimbaji pale kanisani, unapozidi kuimba, uwepo wa Mungu unakuwa unakufunika. Ko, fanya mazoezi sana, na wewe una sauti nzuri. Natamani siku moja usimame madhabahuni pa Bwana na umwimbie Mungu, na kupitia sauti yako watu wabarikiwe.
Amina mtumishi.
Amina.
Kiukweli umenifundisha tutafute kwanza ufalme wake, mengine yote tutazidishiwa. Nami namwomba Mwenyezi Mungu anijalie niwe na sauti nzuri kama ya kwako, kiasi cha kwamba nikiwa naimba Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Umeona sasa, hapa mimi nimeimba na wewe umeimba, lakini sauti yako inazidi kunibariki. Nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali kuhusu hilo.
Halafu Abigaili, mbona una kucha ndefu kiasi hiki ndugu yangu? Jamani, hebu ngoja nikusaidie kuzikata hizi kucha.
Ubarikiwe.
Amina. Haitakiwi mwanamke unakuwa na kucha ndefu kiasi hiki, yaani haimpendezi hata Mungu. Si unajua kucha ni uchafu, na Mungu hapendi kabisa uchafu.
Amina.
Ninapokukata basi hakikisha unaniimbia nyimbo nzuri itakayoniburudisha.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi.
Kiukweli unanibariki sana mtumishi, lakini nisikucheleweshe. Naona ulikuwa unatengeneza tengeneza mashine hapo, ungemalizia. Abigaili, nadhani nisitumie muda mrefu sana kukaa hapa. Namshukuru Mungu tumeonana, umeniimbia, umenibariki. Hivyo basi nikuache na mimi niendelee kwenye majukumu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Nadhani umepata taarifa kwamba mume wako alikuja kufanya fujo hapa.
Ndio.
Unaishije naye yule bwana? Mbona ni mkorofi sana?
Yaani baba, ndio hivyo kama unavyomuona. Nahitaji maombi yako sana.
Jitahidi sana kuwa mtiifu kwake, punguza kiburi.
Sawa, lakini baba, nilikuwa naomba msamaha kwa ukorofi ambao ameufanya hapa. Nitaongea naye asirudie tena.
Hapana, Mungu ameshamsamehe. Sisi binadamu hatuwezi kuhukumu, tunamwachia Mungu.
Amina baba.
Jambo jingine, uwe na amani, usije ukakaa unawaza kwamba nilimkosea baba kupitia mume wangu, huenda baba ataniona na mimi niko hivi. Mungu ametusamehe wote.
Amina, asante baba.
Na kitu kingine, kuna ahadi uliahidi ya mifuko ya simenti 10.
Ndio.
Ujitahidi, maana kutoa ni moyo na sadaka yako ndio kupona kwako mpendwa.
Amina baba, hakuna shida.
Ubarikiwe sana na Bwana.
Asante baba, nashukuru.
Haya.
Amina. Samahani mume wangu, naomba ulichokifanya leo kisijirudie tena. Mungu hapendi hivyo, na nyumba ya Mungu sio mahali pa mzaha. Mume wangu,
Unamaanisha nini?
Nabii aliniambia kwamba ulienda kufanya vurugu kanisani. Mume wangu, hilo sio jambo jema, na pia unapofanya hivyo unakuwa unaifunga milango ya baraka katika familia yetu.
Baraka? Baraka gani? Yaani mimi kwenda kudai pesa yangu unataka kuniambia eti nafunga milango ya baraka? Hivi umechanganyikiwa eh? Unautindoa ubongo? Alafu hizi dini mbona mnazozijulia ukubwani ndio zinawarevya hivyo? Kumtolea Mungu sawa, wewe unataka kumtolea, mtolee vya kwako, usitoe vyangu, na unatoa bila ridhaa. Kama unataka kumtolea Mwenyezi Mungu, toa vya kwako, usitoe vyangu. Alafu bado unaenda kudai vyangu, unataka uniambie eti mimi nafanya makosa. Makosa gani? Milango ipi ya baraka? Wakati mwingine Esther, jaribu kukaa chini na kufikiria kwamba ni kitu gani unapaswa kuongea na mimi, lakini sio kwenye cha kwangu. Ni pesa yangu ile. Esther. Ili wakati mwingine nitakutia vibao.
Mume wangu, punguza jazba kidogo. Nakuomba, naomba unisamehe mume wangu, na kuahidi nitafanya vibarua ili nikulipe hii pesa. Lakini mume wangu, mimi na sihitaji tuishi humu ndani tukiwa hatuna amani. Nahitaji amani ya moyo mume wangu. Na kuahidi, naomba unipe muda tu, nitafanya vibarua, nitailipa hiyo pesa. Lakini kikubwa nataka ndoa yangu iwe na amani.
Nishakwambia suluhisho ya yote hayo ni wewe kwenda kwenye njia ninayotaka mimi. Mbali na hapo, basi kila siku, kila itapoitwa leo, nitahakikisha unakaa kwenye njia yangu.
Mbona kila siku mimi, maana kila nalofanya nakosea, ama fungu langu la kukosa mimi, ningoje tu kudra za Mwenyezi, labda kuna kitu mimi pengine nakosea, labda nilihendo nalia, nalia.
Ee Mungu, naomba unipe uvumilivu. Mungu, naomba uizuie hii roho ya hasira ili nisije nikakukosea Mungu wangu.
Mama Nabii, tunaona kazi kubwa ya mume wako, Mungu anamtumia sana.
Ndiyo, huduma ni kubwa na Mungu anazidi kutenda mama.
Unajisikiaje kuwa karibu na nabii kwa kazi inayotendeka ndani ya kanisa?
Neema, lakini ni jukumu kubwa, sio rahisi.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema na ni mkuu, tutafanikiwa.
Asante.
Bwana Ndele. Naam. Nilikuomba uje kwangu na lengo la mazumuni nilikuwa nataka kuzungumza na wewe, na nilikuona una changamoto nyingi sana, lakini nataka kujua ni nini ambacho kinakusumbua.
Kiukweli kama unavyosema kwamba nina matatizo mengi sana kazini kwangu, sielewi ni mdudu gani ameingia. Maana bosi wangu alikuwa ni mtu ambaye ananiamini sana, lakini kwa sasa kila kitu kimebadilika. Kila kitu kimebadilika kwa maana ya kwamba ule uaminifu ambao alikuwa ameniamini haupo tena. Imekuwa tofauti na mwanzo, maana mwanzo kila kitu mimi ndio nilikuwa mhangaikaji kuagiza vijana sehemu tofauti tofauti, wakati mwingine hunikabidhi hata kiasi cha fedha mimi kukaa nacho, lakini kiukweli saizi mambo yote yameharibika, haniamini tena.
Ndele, katika maisha kupanga ni kuchagua, lakini watu wengi wanafeli kwa sababu wanapanga lakini hawaichagui mipango yao. Najua kinachokusumbua, na hata siku ile nilivyokuona nilijua kabisa upande wako wa kazi unakusumbua, na ndo maana kwa ukarimu wako ulionionyesha siku ile nikaamua kukwambia uje hapa ili niweze kukusaidia. Watu wengi wanafeli katika maisha, hususan kwenye kazi zao, kwa sababu wengi hawapendi wenzao wakiwa sehemu fulani. Kwenye kazi yako wewe, kuna baadhi ya vijana wako hawapendi kabisa wewe kuwa kiongozi wao. Hiyo ni kwa sababu ya tamaa ya madaraka, lakini pia na wivu walionao juu yako kwa nafasi uliopewa na bosi wenu. Basi mimi leo nitakusaidia. Naam, nitakusaidia.
Nitashukuru sana mkubwa, maana sielewi, sijui ni mdudu gani yupo kazini.
Naelewa, naelewa, najua kinachokusumbua. Nitakupatia hii dawa, utaenda kuitumia unapoenda kuoga, lakini pia utaitumia wakati wa kulala. Unapooga utaweka kwenye maji, lakini pia unapolala utaiweka kwenye mto wako unaoegemea. Usisahau. Ndele, la mwisho na la muhimu, usije ukafanya mapenzi na mke wako siku ya Jumanne. Usifanye, usifanye kabisa. Usije ukafanya mapenzi na mke wako siku ya Jumanne. Unaweza ukaenda.
Samahani kiongozi, nilikuwa na jambo lingine.
Kwa leo tumelifanya hili. Hilo lilonalo lingine utakuja wakati mwingine. Unaweza ukaenda.
Asante kiongozi.
Boniface, sijaridhika.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.